Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ifuatayo ni risala ya Tanzeel Foundation kwa mgeni rasmi. Ndugu mgeni rasmi, wageni waalikwa, meza kuu, mabibi na mabwana, naomba nichukue fursa hii kutangaza ya kuwa itifaki imezingatiwa. Sambamba na hilo, tunayo furaha kwa kuitikia wito wetu licha ya majukumu yaliyowakabili ya kiofisi, kifamilia na kibinafsi. Tunashukuru sana nyote, karibuni sana. Ndugu mgeni rasmi, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufanikisha jambo hili siku ya leo kwa mapenzi yake ya dhati. Hivyo ningependa hadhira hii ijumuike pamoja nami kushukuru walau kwa uchache kwa kusema alhamdulillah. Ndugu mgeni rasmi na wageni waalikwa, napenda kuchukua fursa hii adhim kuwasomea historia fupi kuhusu taasisi yetu. Ndugu mgeni rasmi, Tanzeel Foundation ni taasisi iliyoanzishwa na vijana mnamo tarehe 1 mwezi wa kwanza 2021 ikiwa na malengo makuu yafuatayo. Kwanza, kuhamasisha katika kuwasaidia watoto wenye uhitaji, hasa uhitaji wa kielimu na vijana wanaoishi katika mazingira magumu ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam. Pia kuwashauri, kuwanasihi na kuwafariji vijana hao ili nao wajihisi ni watu muhimu na wenye thamani kama watu wengine katika jamii. Pamoja na hilo, kuhamasisha katika kuwasaidia wasiojiweza ndani ya mkoa wetu huu wa Dar es Salaam, pamoja na kuandaa vijana ambao watakuwa tayari kuitumikia jamii katika misingi iliyo bora na mizuri. Ndugu mgeni rasmi, taasisi hii ilianzishwa ikiwa chini ya usimamizi mahiri wa mwenyekiti wetu Shukri Khatib Sanduk. Pamoja na hilo, taasisi hii ilianzishwa ikiwa ina jumla ya wajumbe 15 tu, lakini hivi leo tunavyozungumza taasisi yetu ina wajumbe zaidi ya 60. Hili likiwa moja ya mafanikio makubwa ambayo tumeyapata tokea kuanzishwa kwa taasisi hii. Pia ndugu mgeni rasmi, tumefanikiwa kufanya usajili wa taasisi mpaka kufikia ngazi ya taifa na tayari tumeshapatiwa barua kutoka Dodoma inayoturuhusu kuendelea na harakati nyingine za taasisi yetu chini ya uangalizi wa serikali mpaka tutakapokabidhiwa cheti rasmi kutoka mamlaka husika kitakachoashiria ukamilifu wa usajili wa taasisi yetu. Pia tumebahatika kupata kiwanja katika eneo la Chamanzi, wilaya hii ya Temeke, mkoa wetu huu huu wa Dar es Salaam, tunachotarajia kujenga msikiti pamoja na kituo cha elimu kama vile daycare pamoja na nasari na madrasa, jambo ambalo limekuwa chachu ya mkusanyiko wetu huu siku hii ya leo. Pia tumefanikiwa kujenga umoja na ushirikiano mzuri na taasisi tofauti tofauti na kujumuika nazo katika mambo tofauti tofauti kwa mujibu wa katiba yetu. Mfano wa taasisi hizo ni Al-Hikma Foundation, Dali Helping Hands, Nyota Njema, Hold Me Up Foundation, Youth Around the World Charity Organization, Al-Hikma Schools Alumni Association, Aisha Sururu Foundation, Helping Hands, Hands for Children, Happy Hands, Andalusia Training Center pamoja na An-Nahli. Pia tumefanikiwa kuhamasisha kielimu vijana wa ngazi tofauti za kielimu kwa kuwapatia vifaa mbalimbali vya shule kila mwanzoni mwa mwaka kupitia miradi yetu iliyofahamika kama Nisomeshe Dar es Salaam Season 1 kwa mwaka 2021, ambapo tuliwasaidia vijana 25. Pia Nisomeshe Season 2 kwa mwaka 2022 ambapo tuliwasaidia vijana zaidi ya 50, na Nisomeshe Season 3 kwa kushirikiana na Andalusia Training Center tuliweza kuwasaidia vijana zaidi ya 80 kwa kuwapatia vifaa vya shule kama vile peni, penseli, madaftari, mabegi na mahitaji mengine muhimu ya kitaaluma. Pia tumefanikiwa kuziwezesha baadhi ya familia duni kiuchumi kati ya familia nyingi zenye uhitaji, mayatima, wajane na walemavu kwa kuwapatia vifurushi vya nafaka za chakula katika kipindi cha mfungo wa Ramadhani kwa ajili ya iftar kupitia mradi wetu uliotambulika kama Ramadhan Packs. Pakeji hizo zilikusanya unga, mchele, tambi, maharage, sukari pamoja na tende. Pia tumefanikiwa kuwanasihi, kuwafariji na kukaa na baadhi ya vijana waliofiwa na wazazi wao miongoni mwa wengi katika jamii Kupitia miradi yetu mbalimbali tuliyofanya nao kama kula nao kupitia mradi wetu uliotambulika kama Tanzeel Iftar with Orphans, kujumuika nao na kufurahi pamoja katika sherehe za sikukuu kupitia mradi wetu uliotambulika kama Eid Gala, kuwasambazia nguo za sikukuu kupitia mradi wetu uliotambulika kama Wavalishe. Na mwaka huu tumekuja na hafla hii inayotambulika kama Iftar Charity Dinner yenye lengo la kufanya harambee kwa ajili ya ujenzi wa msikiti kwenye kiwanja chetu tulichokabidhiwa eneo la Chamanzi, wilaya hii ya Temeke kwenye mkoa wetu huu wa Dar es Salaam. Cha kuongezea kwenye jambo hili, ndugu mgeni rasmi, miradi yetu yote ambayo tumeitambulisha kwako ni miradi ambayo inafanyika kila mwaka. Alhamdulillah, huu ni mwaka wa tatu mfululizo tumeweza kudumu na utaratibu huu bila ya kujali vikwazo tulivyokutana navyo katika kuratibu miradi hii. Hii ni bishara njema kwetu sisi kama vijana wa Tanzeel Foundation kuona ya kuwa malengo yetu yanafikiwa kwa kiasi cha kuridhisha kulingana na uwezo wetu. Ndugu mgeni rasmi, katika kuliendea jambo hili na kutimiza malengo ya taasisi yetu tunakumbana na changamoto nyingi. Miongoni mwa changamoto hizo ni uhaba wa fedha za kutosha za kukidhi mahitaji yetu yote ya taasisi na wadhamini wa kutushika mkono katika kuendesha mambo mazito yenye gharama, kwani asilimia kubwa ya wanachama wa Tanzeel ni wanafunzi ambao ni vijana ambao bado hawajaanza kujiingizia kipato chao binafsi. Pia ukosefu wa vitega uchumi rasmi vitakavyoimarisha uchumi wa taasisi kwa ajili ya kuendesha shughuli za taasisi. Ndugu mgeni rasmi, kwako tuna maombi yafuatayo. Kwanza, ndugu mgeni rasmi, tunakuomba kwa heshima na taadhima uwe mlezi wa taasisi yetu na kutuunga mkono katika kuyaendea malengo ya taasisi yetu. Sambamba na hilo, tunakuomba kwa nafasi yako uweze kutusimamia katika jambo letu la usajili wa taasisi yetu kwa sehemu iliyobakia hadi utakapokamilika insha Allah. Pia tunakuomba ndugu mgeni rasmi uweze kutushika mkono na kutusaidia kuweza kupata wafadhili na wadhamini wa kudumu watakaotusaidia kwa hali na mali zao katika kutimiza malengo yetu na kutuunganisha na wafadhili watakaotuunga mkono katika kuyatimiza malengo ya taasisi yetu. Vile vile, ndugu mgeni rasmi, tunakuomba kwa busara zako ukawe balozi wa taasisi yetu kila mahala utakapokuwa insha Allah. Pia ndugu mgeni rasmi, katika hafla hii ya leo tumeazimia kufanya harambee kwa ajili ya ujenzi wa msikiti kwenye kiwanja chetu kilichopo Chamanzi. Hivyo kwa heshima na taadhima tunakuomba ndugu mgeni rasmi utusaidie kuhamasisha uchangiaji huu wa ujenzi wa msikiti huo ambao nimeutanguliza hapo awali kwa niaba ya taasisi yetu. Ni tumaini letu ya kuwa mafanikio na changamoto zetu umezisikia, na ni imani yetu ya kwamba una moyo wa kusaidia, na ni matarajio yetu ya kwamba utasimama nasi kidete kutusaidia na kuhakikisha taasisi yetu inasimama na kukua insha Arrahman. Mwisho kabisa, ndugu mgeni rasmi, tunashukuru sana kwa kuweza kuungana nasi siku hii ya leo mahala hapa, kwani pamoja na majukumu makubwa ya kiofisi na shughuli zako binafsi, lakini umeweza kutenga muda pamoja na kujumuika na sisi watoto wako. Tunashukuru sana na tunakuombea Allah akulipe kila la khair. Amin. Ahsanteni na karibuni nyote.
Asante, nikushukuru sana makamu mwenyekiti. Naomba sasa ikabidhi risala yako kwa mheshimiwa mgeni rasmi. Naomba meza kuu tunyanyuke pamoja na mgeni rasmi muweze kuipokea risala hiyo kutoka kwa makamu mwenyekiti Bwana Abdallah Suleiman. Wakati huo unapokea risala hiyo, kwa ridhaa yako mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nitambue uwepo wa baadhi ya vyombo vya habari ambavyo tunavyo vikiongozwa na chaneli ya Kishki TV.